Viongozi wote walioko hapa leo wa chama na serikali, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kufika hapa na kushuhudia jambo hili. Nilipokuja hapa mara ya mwisho, tuliongozana na uongozi wa kata kuja kuonyesha daraja ambalo watu wanatozwa pesa kuvuka. Nikakuta kulikuwa na mtu wamejenga daraja lao la temporary hapo la miti. Kulipa hapa ilikuwa watu walikuwa wanatozwa shilingi 500, 500, 1000.
500, 1000 mwenye mzigo.
Nikasema nachukua tatizo hili nampelekea Mama Samia, waziri wetu wa ujenzi, kupitia kwa waziri wetu wa ujenzi Bashungwa. Nikachukua tatizo hili nikapeleka, mama akalipokea, akatoa fedha zikaenda TARURA. TARURA alipopokea fedha hizo wametengeneza daraja hili zuri na kubwa. Tatizo la muunganiko wa Buchosa na Geita limefika mwisho. Limefika mwisho. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wananchi wote wa Buchosa kwa ujumla wetu namshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo inayashughulikia matatizo ya wananchi kwa wakati. Inasikiliza matatizo ya wananchi kwa wakati mwafaka. Ukipeleka tatizo linashughulikiwa mara moja. Sasa hivi hapa hakuna shida kabisa, magari yanapita, pikipiki zinapita, wananchi wanapita, na hakuna mwananchi anayetozwa senti 5 kuvuka hapa. Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Rais wetu anafanya kazi kubwa. Nchi yetu imepita kwenye hali ngumu sana ya uchumi baada ya corona. Wote mnafahamu. Lakini pamoja na kupita kwenye hali ngumu ya uchumi baada ya corona na vita mbalimbali, bado rais wetu amejitahidi kutafuta fedha kila mahali kukamilisha miradi yote. Amekamilisha ujenzi wa daraja letu la Busisi. Nafikiri mnafahamu. Mwezi wa tatu huu tulionao inawezekana daraja letu likafunguliwa. Reli yetu ya umeme kutoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza inaendelea vizuri mpaka sasa. Kutoka Dodoma sasa hivi mpaka Dar es Salaam ni masaa 3.5 umeshafika. Watu wanasafiri na treni wanafurahia nchi yao. Meli ya MV Mwanza imejengwa. Na kwa kweli Mwanza tumepewa fedha nyingi sana za kwenye budget. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi binafsi yangu kama mbunge natoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Kwa kweli kazi ni nzuri inaendelea kufanyika, na cha kumlipa rais wetu peke yake ni kumpa ushindi wa kishindo 2025. Tumebakiza miezi michache tu hapo mbele, sio? Tunaingia kwenye uchaguzi mkuu. Lazima sisi viongozi tulioko hapa tuende tukazungumze na wananchi kuhusu uzuri wa rais wetu, ili wananchi waweze kumpatia Mheshimiwa Rais kura za kutosha. Wangapi watamchagua rais wetu Samia? Sasa sisi tulioko hapa tuwe mabalozi wa kwenda kuambia wananchi wema wa rais wetu. Huku Nyanzenda tumefanya miradi mingi sana. Tumejenga sekondari, vituo vya afya, wote mmeshuhudia kwa macho yenu. Miradi ya maji, nimetoka sasa hivi Buswelu kule maji yanatoka bombani. Nimetoka Buswelu sasa hivi unafungua maji bombani, jambo ambalo zamani ilikuwa haiwezekani kulifikiria. Kwa kazi kubwa sana inafanyika. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli. Mimi binafsi sina cha kusema zaidi ya kuhakikisha na kesha na shinda mtaani kumtafutia kura za ushindi 2025.
Mimi niendelee tu kuwashukuru Mheshimiwa Mbunge na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri kweli inayofanyika katika kata ya Nyanzenda. Mheshimiwa Mbunge, mimi binafsi nakushukuru sana. Hili daraja ni kiungo kikubwa sana kwenye halmashauri yetu ya Buchosa pamoja na halmashauri ya Geita vijijini. Baada ya daraja hili kuwa limesombwa na mvua, mawasiliano yote yalikatika. Ina maana wananchi wetu walikuwa wanateseka sana ili wavuke kwenda Geita, na watu wa Geita kuja Sengerema walikuwa wanateseka sana. Lakini namna ya pekee ulivyojitahidi kuhakikisha kwamba tunapata fedha ya utengenezaji wa hili daraja, sasa leo wananchi wanafurahia matunda ya Chama cha Mapinduzi. Tukuombee tu wewe Mheshimiwa Mbunge, mwana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na madiwani wa jimbo la Buchosa na madiwani wa nchi nzima, muendelee kufanya kazi kama tunavyoona. CCM inafanya kazi kubwa. Tukuunge mkono tu kwa juhudi kubwa zinazoendelea katika nchi yetu na katika jimbo letu. Mambo mengi yamefanyika kwenye jimbo la Buchosa, na mtu aweza kaambiwa kwamba nenda ukaangalia yale mambo hayako ndani ya nyumba, yako nje na yanaonekana kwa kila mmoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tuendelee tu kukuombea, lakini pale ulipokuwa ukionekana kule kwa Bushi, sisi tulikuwa tunakuona kwenye vyombo vya habari.
Na tulifurahia sana kule kukuona tu kwamba kweli tuna mwakilishi ambaye anafanya kazi. Hata yale uliyoyatoa Ulaya kule, ni vyema hata sisi wanabuchosa ukatuelezea, ikawa ni faraja kwa ajili ya manufaa ya wanabuchosa wote. Hili daraja hili ni kiungo kikubwa sana kwenye halmashauri yetu ya Buchosa, na wewe ni shahidi. Ili uende Geita lazima upite hapo. Ili uende Geita kuna njia mbili tu ambazo ni za halali, na ile ya Nyehunge kwenda Nyamadoke mpaka Nzera, lakini nyingine ya shortcut ni hii hapa ambayo unaweza ukapita hapo ukaelekea mpaka Kasamwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, sisi tuendelee tu kukuombea kwa Mwenyezi Mungu kazi njema, utusaidie sisi wanabuchosa, na Mungu akubariki sana.
Asante, nashukuru sana.
Asante.
Kwamba hii barabara ya kutoka Nyanzenda hii Busweru, Rubanga mpaka Kasamwa ilikuwa inawapa shida watu kwenye maeneo hayo. Unapoona kwenye Mwembe pale, mwaka jana watu walijitolea kutengeneza daraja la temporary, wakawa wanawatoza wananchi wetu. Tumechukua kipindi kirefu wananchi wakilalamikia hali hiyo, lakini ulipokuja kukagua mwaka jana ukasema nitatengeneza daraja hapa, na kweli imewezekana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, mimi niendelee tu kukupongeza kwa shughuli kubwa unazoweza kuzifanya kwenye kata yetu na kwenye jimbo hili la Buchosa. Lakini kwa hapa umeshafanya kuwa kuweka historia kubwa, kwa sababu hii daraja hii ilikuwa imeshindikana. Kwa sababu gani? Watu wa Rubanga nao walikuwa wanasema beacon imegoma. Sasa beacon imegoma, lakini mtu wa kawaida hawezi akaielewa beacon. Kelele zilikuwepo tu, hao wameshindwa kututengenezea, lakini kwa hapa umeshakata kila kitu ambacho kilikuwa kinatusumbua. Mimi niseme tu kwa machache hayo, Mheshimiwa Mbunge, sisi tunakupongeza na tutaendelea kukulipa kura. Tunakuhakikishia sisi tutapiga kura za kutosha ili uweze kututengenezea tena miradi mingine. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like.